Bei ya DAP duniani imepanda kwa zaidi ya 100%. Bei ya urea imepanda sana, SA imepanda sana, CAN imepanda sana. Kwa hiyo katika mazingira ya namna hii ukiangalia kuna surplus, bei ya pembejeo imepanda, lakini wakati huo huo nchi ambazo zimekuwa ni soko letu kubwa la mazao nazo zilipata uzalishaji kidogo mkubwa. Kwa hiyo serikali ilichokifanya cha kwanza, ili tuweze kutoa ruzuku. Ruzuku hutolewa kwa njia mbalimbali. Zipo ruzuku ambazo zinatolewa moja kwa moja kwenye pembejeo, na kama mnakumbuka tulikuwa wakati fulani tuna mfumo wa vocha kama ruzuku. Lakini njia nyingine ni hii tunayoitumia kwamba tunatoa ruzuku kwa kununua mahindi kwa bei ya juu kuliko bei ya soko, ili mkulima aweze kupata fedha moja kwa moja aweze kuhudumia zao lake. Kwa hiyo tunaendelea kufanya observation na sasa hivi tumeanza kununua. Huko nilikopita, mmetoka mkoa wa Katavi, katika vituo ambavyo nimevipitia, nadhani kituo ambacho kimekuwa bado busy kina volume kubwa kilikuwa ni kituo kimoja ambacho kiko pale Kibaoni, yes, ndio nimekikuta kiko busy. Na jana nimepita Nkasi, nimeangalia flow ya mahindi. Baada ya kuiona ile flow nikawaongezea allocation kutoka zile allocation za awali walizokuwa nazo, tumeongeza allocation ya tani 1000 tena ya ziada katika wilaya ya Nkasi, na tutaendelea kufanya observation. Ujenga usiwe wa zao moja, uwe ni cross cutting kwa mazao yote ili uweze kuwasaidia wakulima. Na hapa tunapozungumzia issue ya ngano, tunaamini kwamba ngano hii tutaizalisha kwa kutumia nini? Ushirika. Kwamba vyama vya msingi na vyama vikuu vya ushirika ndivyo vitakavyoshiriki katika kugawa hizi mbegu na namna ya kukusanya haya mazao. Lakini kumekuwa na tunaweka kituo kikubwa cha uzalishaji wa mbegu cha serikali katika mkoa wa Katavi ambacho kitahudumia hii mikoa miwili, na vile vile TARI watakuwa pale na ofisi ndogo kwa ajili ya research na utafiti. Lakini vile vile ambalo nimejifunza katika mkoa wa Katavi.
Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.